السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإننا في شهر رمضان، شهر الكريم، شهر المبارك. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam zimwendee, kwamba sisi leo hii tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia kuwa ni msimu na nafasi na mahala pa Waislamu kusamehewa waliokuwa nayo katika madhambi. Sasa katika muda huu mfupi tuzungumzie shahru Ramadhanu, shahru dua, kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa dua. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua. Tutaona kwa nini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa dua. Allah subhanahu wa ta'ala katika mtiririko wa kuelezea wajibu wa kufunga Ramadhani, wajibu wa mwezi wa Ramadhani, katika Suratul Baqara akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kisha akaja akaelezea shahru Ramadhanu alladhi unzila fihi alquran. Baada ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, na watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie kwamba mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya yule mwenye kuniomba pale anaponiomba. Ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li, basi waniitikie mimi hao waja, waliyu'minu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili waweze kuongoka, ili wapate kuongoka.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akimweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ambavyo yuko karibu na anasubiri Waislamu wamuombe aweze kuwatatulia matatizo yao na zile shida walizokuwa nazo. Sasa kwa munasaba wa mpangilio wa aya hizi na huku kufuatana kwa aya hizi, ulamaa wanasema ikawa ni ishara tosha ya kwamba Ramadhani ni mwezi wa dua. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kuelezea wajibu wa Ramadhani, kisha akaja kuelezea kwamba Qur'ani hii imeshuka ndani ya Ramadhani, lakini baada ya hapo akaja kuelezea namna ambavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajibu maombi ya yule ambaye atakayemuomba. Na hii yaashiria ya kwamba mtu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi mingine ya kawaida isiyokuwa Ramadhan, Allah anamjibu dua yake. Sasa katika Ramadhani itakuwa ni mimbabi aula kama itakuwa katika miezi mingine kwamba Muislamu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamjibu dua yake. Basi katika mwezi wa Ramadhani Waislamu tukikithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tutumie fursa hii kurejea na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa kabisa ni ad-dua. Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo cha mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ni hali ambayo mtu amejivika udhalili, ni hali ambayo mtu amejiweka chini na kwamba yeye ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na amtegemee kiumbe mwingine yoyote. Tutumie nafasi hii na mwezi huu wa Ramadhani kuufanya ni mwezi wa kukithirisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, dua kama ilivyokuwa kwamba ni ibada, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, kwamba dua ni ibada. Lazima ibada hii Muislamu apite katika njia zake, lazima ibada hii Muislamu aifanye kama ambavyo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hiyo ikawa kuna adabu za kuendea dua, kuna adabu mbalimbali ambazo yule muombaji anatakiwa ajipambe nazo ili iwe ni sababu ya kukubaliwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, kwamba muombeni Mola wenu katika hali ya unyenyekevu na katika hali ya siri, kwamba iandae nafsi yako, hudhurisha nafsi yako kwamba mbele yangu yupo Allah subhanahu wa ta'ala, mbele yangu yuko Malikul Muluk, yuko mfalme wa wafalme, mbele yangu yuko ambaye anayeweza kukidhi mahitaji yangu na shida zangu. Unyenyekee, ujidhalilishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika hali ya utulivu, katika hali ya siri, ukasema ukanong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile shida na matatizo uliyokuwa nayo, kwa kufuata taratibu kama hizi, kwa kufuata miongozo kama hii. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kurudisha dua yako. Kadhalika katika adabu za dua ni mtu asiwe na haraka ya kutaka kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kile anachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda anaotaka yeye, kwani imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu hawezi kukubaliwa dua yake kama itakuwa amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kisha akawa na haraka na kumtaka Allah ajibu na aitikie yale maombi yake kwa muda anaotaka yeye. Hizi ni sehemu tu ya zile adabu ambazo zinafungamana na dua, na ili iwe ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukubali maombi yetu, hasa hasa katika kipindi hiki na msimu huu wa mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ibadallah, enyi waja wa Allah, dua kama tulivyoona kwamba ni ibada. Kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, kwamba dua ni ibada. Yapo maeneo Na zipo nyakati ambazo ameziashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba maeneo hayo na nyakati hizo ni mahala ambako yule muombaji atakayekuwa amejipamba na zile adabu za dua kama tulivyoashiria baadhi yake, kwamba akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mahala hapo, basi ni sababu ya ile dua yake kukubaliwa. Kadhalika kuna saa na muda ambao Muislamu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya muda huo, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun, kwamba sehemu ya karibu mno, sehemu ya karibu sana ambayo mja anakuwepo baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala ni wakati akiwa yeye amesujudu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faakthiru dua, zidisheni dua, ombeni sana. Mahala gani? Kwenye sijida. Hapa ni sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameashiria wataka nini wewe Muislamu. Yawezekana ulikuwa unatafuta wapi sasa nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yale mahitaji yangu, aniondoshee zile shida zangu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun faakthiru du'a, kwamba sehemu ya karibu sana ambayo mja anakuwa karibu sana baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala ni akiwa katika sijida. Tambihi tu kwamba dua ambayo anatakiwa Muislamu kuiomba ni yaombe kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu swala maneno yake ni ya lugha ya Kiarabu, japo kuna kauli za baadhi ya wanawachuoni kwamba yafaa kuomba dua yoyote, lakini kauli yenye nguvu ni kuomba kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama Muislamu kufuatilia zile dua, na walilahi alhamdu, viko vitabu mbalimbali vya adhkari, vya nyiradi na dua mbalimbali, bali zipo ahadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama akifundisha dua mbalimbali za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika swala. Tafuta dua zinazokidhi, zinazoelezea matatizo yako na shida zako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika sijida, na sijida ambayo utamuomba hasa Allah subhanahu wa ta'ala, si hii ya imamu ambayo imamu anachunga maslahi ya waumini, ikawa anatumia muda ambao unaendana na wingi wa waumini au hali za waumini. Huwezi kupata nafasi. Tafuta muda, simama, swali rakaa mbili. Sasa katika zile sijida zile utakapofika katika zile sijida zako kwenye swala, naam, hapo tulia, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shida zako na matatizo yako. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali toba, ni mwingi wa kukubali msamaha. Allah atakusamehe, Allah atakuondoshea yale ambayo kwamba uko nayo. Kadhalika muda ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria kwamba ni saa au muda ambao Muislamu ikiwa atafikiana na muda huo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala shida zake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatorudishiwa maombi yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala atayakubali yale maombi yake. Ni muda gani? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika siku ya Ijumaa kuna saa ambayo mja akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kurudishiwa maombi yake. Ahlul ilmi wakawa wametofautiana kuhusu saa hii kwamba sasa ni muda gani siku ya Ijumaa, kwamba saa hili liko siku ya Ijumaa, lakini ni wakati gani? Asubuhi, mchana au jioni? Kauli ambazo wamepita nazo ulama ni kauli mbili ambazo ndizo mashuhuri. Kauli ya kwanza ni tangu imamu anapokaa mimbari baada ya kutoa ile salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, akakaa, kuanzia wakati huo mpaka swala inamalizika, ndani ya muda huu Muislamu akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali maombi yake. Lakini kauli ya pili kwamba ni kuanzia baada ya salati al-asri mpaka kuzama kwa jua. Ndani ya muda huu Muislamu akiketi kwa utulivu, kwa unyenyekevu, kwa siri akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali maombi yake. Na muda huu wa baada al-asri mpaka kuzama kwa jua ndiyo kauli ambayo wengi katika ahlul ilmi wamepita nayo, na kwamba ndiyo kauli yenye nguvu, baada al-asri mpaka kabla ya kuzama kwa jua. Wangapi siku ya Ijumaa hili kwao hawalifahamu maskini? Nawezekana wengine wanalijua lakini hawalifanyii kazi. Wallahi, lau kama watu tungefahamu hili, na hasa hasa katika mwezi huu wa Ramadhan, ingekuwa baada al-asri siku ya Ijumaa Waislamu hawaondoki, wanabaki misikitini mpaka jua linazama, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kadhia na majanga na matatizo ambayo kwamba wako nayo. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani huu usiondoke tukawa ni katika wale ambao wamepata hasara. Tuutumie mwezi huu kwamba ni sehemu ya machumo, ni sehemu ya kurekebisha na kutengeneza mambo yetu. Na baada ya Ramadhani uondoke huna dhambi wewe, Allah amekusamehe madhambi yako. Baada ya Ramadhani uondoke, Allah amekuondoshea maradhi uliyokuwa nayo. Baada ya Ramadhani Allah awe amekutatulia matatizo uliyokuwa nayo, kama utafuata taratibu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.